Kinachoongozwa kwa upande mmoja na Naibu Rais William Ruto na vilevile upande mwingine kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Bila shaka letu ni jicho tu hadi pale uchaguzi utakapofanyika tarehe 15 mwezi Disemba. Tusonge mbele ambapo kichinjio kipya cha Maoi kaunti ya Baringo kinatarajiwa kuleta mwamko mpya katika sekta ya ufugaji wa ng'ombe wa nyama eneo hilo. Ujenzi wa kichinjio hicho unaofadhiliwa kwa kima cha shilingi milioni 141 na Muungano wa Uropa na serikali ya kaunti ya Baringo unatarajiwa kuongeza thamani ya ufugaji na kuimarisha bei ya nyama, kuongeza kipato cha wenyeji wanaotegemea ufugaji. Kichinjio hicho kitakuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe 200, mbuzi 1000 na kondoo 400 kwa siku. Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa alizuru kituo hicho akiwa ameandamana na balozi wa EU Simon Mordue pamoja na gavana wa Baringo Stanley Kiptis.
Closely with the county government when it comes to issues of livestock and value chain value addition. We are, sir, we are partnering with them as they put up this facility. We as the department are building and supporting them at our holding ground in Chemongoch. At Chemongoch, sir, what we are doing is we are now fencing the land and we are developing what's called the feedlot. We shall support this facility 100% because that is where we shall be holding the stock that will come for slaughter at this premise.
Huu mradi ulianzishwa na Deputy President. Mnakumbuka alikuwa hapa December 2018. December 2018 up to now, Deputy President amekanyaga hapa na mradi bado unakaa namna hii. Mnaona iko sawa kweli? There's a problem here. Na tumeambia contractor na tumekuwa hapa na governor ya kwamba after 5 months tunataka huu mradi huo umekamilika, tunarudi March kufungua huu mradi.
This is a hugely important project today. It's one which is designed to try and make a very tangible contribution both to the devolution process in terms of strengthening the role that county governments can play in supporting socio-economic growth, prosperity, creation of jobs in the counties. But it's also about trying to have as big an impact on the communities as possible. So this abattoir shouldn't just be seen in splendid isolation. It's also very much about value addition.
And as a county, our revenue, we get closer to 45% from that sector. So it was prudent upon us to ensure that we invest in this very important project. This abattoir will be supported by the slaughterhouse at Loruk, which is almost complete. Parwesa slaughterhouse is almost complete. I think they were just doing the lagoons. The Mogotio, we have two in Mogotio. We have one for cattle, goats and sheep.